Kama umewahi kuzini, kumbuka ulivyomaliza kuzini. Zoom ile picha uliyomwona nayo baada ya pale. Zoom ile picha uliyomwona nayo baada ya pale. Zoom. Kama kuna chochote uliendelea kukiona kilikuchanganya. Otherwise ulijiuliza mara nne nne. Hivi mbio zote zile na ule moyo na ile na maneno mengi, nimeongea maneno na maneno yote niliyoongea yale, ile kazi yake ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Ngangundume. Wewe mwenyewe unakwenda tu unajitoa. Unajitoa. Mimi sio mtu mimi. Mimi sio mtu. Mimi sio mtu. Niliwazaje? Niliwazaje? Wanawake sana ya kudharau mwanaume. Wanawake, kwa sababu wewe sio mtu wewe. Wewe sio mtu. Sio mtu. Wewe una nini cha kuvutia? Una nini? Si unaona kwenye mitandao wanasema hapo kwa katikati tunakapenda. Nasema mkajui. Aka. Nasema kapole kanaonekana kana maneno. Eti Sara hana maneno. Kamemsumbua Baba Isaka nguo miezi miwili. Alivyokatia juzi, kasema nilikuwa nashona za baba. Za baba kameanza kanashona siku hii. Za baba kanashona siku hii, kameshona nguo tatu. Nguo moja kanashona siku hii moja.
Zawadi anasema kaongo.
Zawadi anasema
Kaongo.
kaongo. Anasema kila leo anayepata kale karibu nitaishi na Sara mpole. Sasa inawezekana hayo mengine. Ila kingine aka kasungura kako tu hivyo kamenywea.
Eh. Sura
Utafikiri katakatifu. Akatoka nimtongoza Joshua, sio Joshua likatongoza. Tuwe tunakumbusha ule ushuhuda. Kalimtongoza, kakaona Joshua wa watu analeta tu vitu yani vya kitumishi yaendelee, hela za bando ili awa na anaendelea kupiga simu kuwapigia wateja. Yuko wapi Joshua mtumishi wa Mungu?
atakuwa ameenda kula.
Joshua kawa analeta, yani unajua kwenye utumishi huwa hatuhongani. Ni dhambi kuhonga au kumpa kitu. Yaani huku tunawezeshana mitaji, tunawezeshana, alafu na mtumishi akifanya kitu kizuri kwenye mtandao unampongeza, unamwambia kamanda, kazi nzuri, umepiga mwingi kamanda.
Tunasaidiana.
Kwa hiyo Joshua naye hakuwa na makubwa, hakuwa na makuu. Hakuwa na makuu, yani alikuwa anawezesha hela za yani kwa mfano za bando kuwapigia wateja kwamba nguo tayari. Alikuwa hatoi nyingi, si ndio? Alikuwa hatoi nyingi. Lakini tuwe tu vitu tuwe kwa mfano kimiminika unaposhona kimiminika inatakiwa ili vile cherehani ukanyage vizuri ili inaenda
Siongosha tena. Miguu iwe na nguvu.
kimiminika, na ulikuwa unauza mwenyewe. Kwa utachukuaga kimoja. Utachukua kimoja. Hizo change utaongeza kingine. Cherehani kazi sana kuikanyaga. Kazi sana kuikanyaga cherehani. Kwa hiyo mko kenyewe ndio kalimwaga Joshua. Hivi Joshua, vitu vyote unavyonipa, ukija kuona nimeolewa na mwingine utajisikiaje?
Eh.
Mtumishi pale akasema kumbe ilishanasa hiyo. Ilishanasa hiyo. Kichaa kiko wapi? Kichaa. Kichaa kiko wapi? Angule mara huyu. Kachanganyikiwa huyu. Kachanganyikiwa. Msichana alichanganyikiwa baada ya kugundua. Alichanganyikiwa baada ya kasungura.
Kumtonesha. Hivi nikiolewa na mwingine Joshua utasema hivi. Sina akili kabisa mimi. Joshua alichanganyikiwa pale pale. Ninakuja kupiga tangazo hapa kwa vyovyote vile, kuna watu mumeanza ukaribu. Kuna watu mko na ukaribu hapa. Alafu ukaribu tayari umeshaingia kwenye madhara. 1, 2, 3. Joshua kichaka. Utu kapole. Afadhali Joshua mtu wa watu alikuwa anasema angalau za kushonea zitakuwa zimepona. Majoo walau ya kumtumikia Mungu. Yeye alisema ulipenda nilipendea majoo wakati wa kumtumikia Mungu, majoo yatakuwa yanashonwa kirahisi tu. Lakini kuna siku aliposimama hapo alisema kuna wakati unawaza unasema hivi utakapokuja kuoa si itakuwaje? Mimi naambia hayo mliyawaza katika zamani za ujinga, katika zamani za utoto. Mimi nakutangazia mabinti na wanawake wakuone wewe si mmoja kati ya wanaojaribiwa au wanaochanganywa, au vijana wakuone hivyo, binti wakuone hivyo. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hilo hilo andiko mstari wa nyuma usome Wakorintho wa pili sura 5. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 16. Usome hiyo. Usome hiyo. Anasema
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote
tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili haya maumbile haya, awaye yote, awaye yote hatumtazami tena kama vile zamani walivyotuambia maziwa yale, walivyotuambia makalio yale, walivyotuambia suruali ile, walivyotuambia macho yale, walivyotuambia mwanya ule.
kwa jinsi ya mwili.
Kwa sasa hatumjui mtu kwa jinsi hiyo tena. Kwa nini? Kwa nini? Malizia hapo. Kwa nini?
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi,
Ndio. Ndio. Kristo tu, Kristo, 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 wema, wema tumeutambua kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya mwili. Wema ni mwili huu, masikio haya yalisikia, pua hii ilinusa, macho haya yaliona, kwa jinsi ya mwili. Lakini Kristo naye anasemaje mwishoni? Kristo naye, Kristo naye,
ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
lakini sasa hatumtambui hivyo tena. Kristo tu, Kristo, Kristo hatutambui tena kwa ile mapambano ya kwenda kanisani, mapambano ya ibada, mapambano ya kutenda wema. Yaani kama kuna siku nitakuja kupumzika, kama kuna siku nitakuja kuacha hili kanisa ili nitapumzika, kama hatumtambui hivyo tena. Sasa hivi kimegeuka ni moja ya maisha tunayosema hivi nje na kuishi maisha haya ya kukaa hapa kanisani kila siku, ningeishi maisha mengine gani ya aina gani bila kuishi maisha haya? Ningeishi hatumtambui hivyo tena. Lakini tuna watu wa Mungu. Mimi niwaambie, hizi ndoa hizi, si kuna ndoa zinaleta shida.
Moja ya eneo ndio inayoletea shida. Moja ukaikariri vizuri. Moja ya eneo, mwanamke haamini kama wewe ni mtu. Mke unayeishi naye haamini wewe ni mtu. Sasa utakuwa naishi na mbwa hii. Ni mbwa. Watu kabisa, mtu anaweza akawa hivi. Yuko busy jamani. Hiyo cha kwanza, kasoro nyingi na tofauti nyingi unazokuwa nazo. Cha kwanza kabisa, mkeo haamini kama anaishi na mtu. Cha kwanza hilo kamuuliza hata usiku wa leo. Kamuuliza hata leo. Kamuuliza. Kamuuliza. Anakuambia hapana, wewe ni mtu, wewe ni mtu, ni mtu. Kamwangalia vizuri sura.
Mtu wa Mungu.
Kamwangalia vizuri. Alafu na wewe ukishaona kinapika pika tu. Kinapika pika tu, wala akiangalia hata vinapatikanaje, kinakuaje. Mimi nasema hivi ndio vinavyoitwa vipanya.
Chuma ulete.
Hivi ndio vinavyoitwa vipanya. Ndio maana anasema kwamba ukioa panya lazima waongezeke. Kumbe sio panya tu watoto au panya wale. Kumbe nimeshafuga panya mwingine hapa. Sasa na wewe upo tu unatembea kama kimwanamke, unatembea umedeki mikono kama kimwanamke. Siku nyingine wekeni CCTV kamera, alafu uje urudi kuiangalia picha ulivyokuwa umetoka kudeki unaenda chumbani, alikuwa anakuangaliaje? Uje ujifiche mwenyewe tu. Wekeni CCTV kamera hata kwa siri. Zipo hata za 25,000. Weka siku moja, weka hiyo CCTV kamera. Alafu akishapita wewe anza kuangalia ulivyokuwa umekaa, amekaa sebuleni wakati wewe unapita. Alikuwa anakuangaliaje? Wakati unatoka alikuwa anakuangaliaje? Hutaamini macho yako. Hutaamini macho yako. Shida nini? Na tafsiri mbovu sana juu ya binadamu unayeishi naye. Una tafsiri mbovu sana. Wewe uliye ndani ya Kristo Yesu hutaki kumwangalia mwanamke au mwanaume kwa jicho lile lile uliokuwa unamwangalia kule zamani. Leo hii unamwangalia kwa jicho la Kikristo. Kwamba anafanya nini duniani? Anafanya nini duniani? Anabadili mambo kiasi gani duniani? Anafikiria kugeuza kiasi gani tamaduni na taratibu zilizomo duniani na kuzibadili zile tamaduni zipate kumtii Kristo, zipate kutii wema, zipate kutii na kutembea katika namna pia kabisa isiyo na majuto, isiyo na kilio, isiyo na maumivu. Ilikuwa mwanaume mwanamke umtazame kwa jicho hilo, iwe umemuoa, iwe amekuoa, iwe ni binti, iwe ni kijana. Mabinti mtakuwa mtazame hivyo, mtazame hivyo, mtazame hivyo. Mimi ndo maana mnaona namuelewa sana Sifa. Kwa nini wengine siwataji? Sio kwa sababu kajiita toashi. Besa hajajiita toashi, lakini najua kuna kipande kikubwa sana namuelewa. Kwa sababu hawa watoto udada kidogo. Udada huyu udada si kama huyu ambaye bado sio toashi moja kwa moja. Sijui mkikutana huko, lakini yaani mimi nawaambia mnatia huruma. Mnatia huruma. Mimi kuna mtu aliwahi kujichomeka. Kuna mtu aliwahi kujichomeka, kama atakuja kunilaumu atanisamehe. Kuna mtu aliwahi kujichomeka akasema hii fomu nataka iangukie kwa Besa. Nikasema mimi sina wivu na wewe kabisa. Ila naamini Besa akiiona fomu yako atakudharau mpaka hapa kanisani utapaona pachungu.
Utaacha ibada.
Hapa wewe, hapa kanisani utaanza kuingia kwa shida sasa.
Kweli.
Mimi situmii uchungaji. Ukiona nasema ujue mimi siteti, mimi sileti mfano. Yaani mimi siongei kwa mafumbo. Yaani ukiona naongea ujue hapo. Yeye mwenyewe akisema mchungaji nilizimia riziki, ile issue ilipitia kwa Robert. Ataenda tu kwa Robert, mtumishi, naomba niambie mchungaji aliyekuwa anamsema nipige mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe yupo. Huyo mtu sitaji, lakini ni sio fumbo. Sio fumbo. Fomu ikaandikwa ikapita kwa Robert ikaja kwangu. Mimi nikamuita nikasema, mtu wa Mungu,
Twa Mungu.
mtu wa Mungu, mimi sina wivu naye, lakini hii fomu ikifika hii hapa kanisani, wewe patakuwa pachungu hapa.
Kukutura lili yako.
Patakuwa pachungu hapa. Betha unayemfikiria hivyo hayuko hivyo. Sasa mimi sinasoma pointi zile pale chini. Huyu mtu tutaishi naye afu baadaye nakuhoji, umemaanisha nini? Unajua, yani huo wito utumishi kwa Mungu. Alafu ukamkuta binti machachari ambaye yuko na speed. Kwa hiyo speed tutai plus.
Tuta duplicate.
Nikasema kwenye hii speed unayojua Betha yumo. Hii ili eneo. Speed umemaanisha hii hapa. Hii haimo.
Oh.
Hii haimo. Mimi ushauri wangu, hii fomu tafuna. Sio utani tu vipande. Uitafune. Ila kama unaona mchungaji nisije nikakuzibia, mimi sijakuamuru, nimekushauri. Sababu nakulindia heshima yako.
Yeah, kwa kweli baba.
Kama unaona sio, endelea. Mimi sio mhusika wa mwisho na sihitaji vijana kama wewe, ila nimekuita kwa sababu naona heshima yako itaporomoka kwa spidi. Asante mtu wa Mungu alinisikiliza. Kwa fomu haikufika. Sasa kama niliziba riziki, muone Haruni anaijua hiyo issue, muone Robert. Mwambie, usiwaambie makubwa sana, mwambie tu nijiridhishe. Alikuwa nani? Kwa na wenyewe kwa kweli hiyo huduma ni karama yao kwa sasa. Watakwambia tu alikuwa fulani. Ila uwe na nia ya kumkubali. Sio alikuwa nani tuanze kuona mengine. Kama kuna picha ya mtu unaye kichwani mwako, unahisi itakuwa alikuwa ni huyo. Mchungaji alimzuilia. Nenda kaulize. Alikuwa nani? Isabela. Mbona jina lake? Nani Isabela? Sema basi. Kwa kweli wala hata nisingemdharau. Isabela alikuja tu kwa nia nzuri. Kwa nia nzuri. Basi itakuwa imeisha. Wanangu, mimi sikatai nyie kuolewa. Wanangu, mimi sikatai nyie kuoa. Lakini nakataa kuishi kana kwamba yani kilichosimamisha yote hapa, mambo yangeenda. Kilichofanya mambo yawe tu hivi, ili eneo hili umefeli. Umefeli. Yaani mimi ningetamani uelewa wako uwe hivi. Nadhani nitakapooa au kuolewa mambo haya yatakwama. Haya mambo sitafika pale. Sitafika pale mimi Nikiwa nimeweka msingi ule, nimefika pale, huyo anayekuja asijakawa na nguvu ya kunishika kwa namna yoyote. Kwa sababu nawaambia mke au mume haji kuleta baraka na hatua unayoitaka. Ila kuoa na kuolewa, muoe, muolewe, kwa sababu kwenye giza hili magiza mengine yameongezeka. Nakwambia, yani unajua giza linazidi kwa sababu ungekuwa na mwanamke hapa, ungekuwa na mwanaume lingepungua. Sasa giza ungepunguza giza, hakuna shida. Katikati ya giza, katikati ya giza ndipo furu. Na nyie huko msianze kulembwa lembwa, tutakuwa tunaonekana eti mimi ndio nilikuwa nataka. Yaani mjikaze mnavyojikaza, tumacho bado tunaonekana tu kwamba anytime God make a way. Mungu fanya njia wakati wowote. Huu ni mashina wazee. Macho kwa sehemu kubwa liko okay. Liko okay. Tunazuia tu na wale akina majukumu ambao tayari wameshazaa, wako kwenye nao wenyewe. Macho yako yanazunguka zunguka huku na kule. Nazunguka zunguka. Dua na sala. Afe yule. Huyu kijana ajichanganye tu anione mimi ndio mimi. Afe yule. Nawe watumishi wa Mungu na wenyewe. Kwa hapa hakuna swala la kwamba si uniage huyu anamezaa sio na watoto. Weka mbali na watoto. Sumu ya panya ya kanadirini. Katika dunia mnayoishi sasa. Lakini mimi nafikiria kugeuza mtazamo wangu. Nafikiria kuwatazamisha vingine kwa sababu mtazamo potofu juu ya mke, juu ya mume, mtazamo potofu. Yaani kule kutazama kwamba ni uwepo wake tu utakamilisha kile, utaongeza thamani yangu, utafanya watu wawe naogopa, wananiheshimu, walau na mimi nitaanza kuonekana mke wa mtu au mume wa mtu. Huo ni mtazamo potofu na uitwe.